Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Bulughul Marami min Adillatil Ahkami. Tulishia katika mlango wa 10 ukizungumzia babu salatul jamaati wal imamati, masala ya ubora wa jamaa pamoja na uimamu, mtu kuwatawalia watu kwa kuwaswalisha. Tulishia hadithi ya 7 katika ukurasa wa kitabu changu 89, hadithi ya 7 anasema: wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri Allah ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Allah, raa fi ashabihi, aliona kwa masahaba wake, taakhuran, wanarudi nyuma ya swafa. Faqala, akasema mtume, taqaddamu, tangulieni mbele ya swafa, faatamu, mkatimize swala zenu, bi, kwangu mimi, waliatamma bikum, na watimize swala zenu, man ba'dakum, kwa wale ambao watakaokuwa baada zenu. Mfano, nyinyi mmekuja mmefika msikitini mkakuta kuna watu ambao ima wamewatangulia au ima mmewakuta kwenye hali fulani, basi nyinyi hampaswi kurudi nyuma kuanzisha swala yenu, isipokuwa mtaenda pale mkatimize na yule imam, kisha watakaokuja baada yenu watatimiza kwa swala yenu. Ndio maana ya haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Muslim, ampokea hadithi hii Muslim. Hadithi ya 8, wa an Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu, kutoka kwa Zaid kijana wa Thabit raza Allah ziwe juu yake, qala, amesema ihtajara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hujratan, ay ittakhadha shay'an kalhujra, kwamba alitengeneza Mtume sallallahu alaihi wasallam chumba mukhsafatan, ambacho kimetandikwa busati, mukhassafatan, ambacho kimetandikwa busati. Fasalla fiha, akaswali ndani ya chumba hicho. Fatattabaa ilayhi rijalun, wakamfata juu yake watu. Wajau, na walikuja, yusalluna, wanaswali, bisalatihi, kwa sala yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hiko chumba. Alhaditha fihi, na pana hadithi ndani yake, afdalu salati almar'i, bora ya swala ya mtu wa kiume. Afdalu salati almar'i, bora mno katika swala ya mtu wa kiume, mtu mwanaume, fi baitihi, ni nyumbani kwake au katika nyumba yake, illa, isipokuwa almaktuba, swala zile za faradhi. Kwa hiyo illa hii ni adatu istithna, imekuja kuvua, isipokuwa swala zote swali nyumbani, isipokuwa swala nini ya faradhi, haipaswi kuswaliwa nyumbani. Muttafaqu alayhi. Kwa hiyo tujitahidi tuswali katika majumba yetu ili tupate fadhila nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya 9, wa Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhu, kutoka Jabir kijana wa Abdillah raza Allah ziwe juu yake. Huyu al-Ansari katika al-Khazraji, katika kabila hilo. Qala, akasema salla Muadh, aliswalisha Muadh bi ashabihi, watu wake, al-inshaa, sala ya isha aliwaswalisha. Fatawala alayhi, akalefusha juu yao hiyo sala. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wa Allah kumwambia Muadh, Aturidu, je, unataka, antakuna ya Muadhu fatana. Aturidu, je, unataka, antakuna, uwe, ya Muadh, ewe Muadh, fatana, kufitinisha, kuleta fitna. Idha amamta nnasa, basi pindi utakapowaongoza, utakapowaswalisha watu, faqara, basi soma, bishamsi wa duhaha, kwa sura hii washamsi wa duhaha, wasabbih isma rabbikal a'la, na sura hii, wa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, na hii wallaili idha yakhsha, pamoja na wallaili idha yakhsha. Hizo zote ni aina za sura. Muttafaqu alayhi wallafdhu lilmuslim, katika tamko la Imam Muslim. Kwa hiyo maana ya hadithi kwamba maimamu hawapaswi kurefusha swala zao kwa muda mrefu, bali waswalishe katika hali ya kawaida, hali ya ukati. Hadithi nambari 10, wa Aisha radhiyallahu anha qalat, akaeleza fi qissati salati rasulillah, katika kisa cha swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam binnas, wakati akiwaswalisha watu Mtume, wa huwa maridhun, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ni mgonjwa. Qalat, akasema Aisha kuelezea hiko kisa, fajaa, akaja Mtume, hata jalasa an yasari Abi Bakari, mpaka alipokaa katika kushoto kwa Abubakar. Mtume alikuja akakaa kushoto mwa Abubakar, na tunafahamu kama ikatokea imam na maamuma wawili, basi imam atakaa kuliani, atakaa kushoto mwa maamuma na maamuma atakaa kuliani mwa imamu, ndio taratibu. Sasa hapa kwa picha hii kwamba Mtume sallam alikaa kushoto kwa nani? Kwa Abubakar. Kwa Abubakar alikuwa ni nani? Ni maamuma. Kwa hiyo fakana yusalli binnas, na alikuwa akiwaswalisha watu Mtume sallallahu alaihi wasallam jalisan, hali yeye amekaa. Wa Abubakarin, na Abubakar qaiman, ni mwenye kusimama. Kwa Abubakar amesimama, lakini Mtume alikaa. Yaktadi Abubakari bisalati nabi, anafata Abubakar swala ya Mtume kwa sababu yeye alikuwa ni maamuma. Wa yaktadi nasu, na wamemfata watu bi salati Abubakar, kwa sala ya nani? Ya Abubakar. Bi maana kwamba watu ambao waliokuja kuunga au wale ambao walikuwa pia maamuma kupitia swala ile ile ambayo ya Mtume, wao hawakuswali kwa kukaa, wakafata kule kwa kusimama kwa nani? Kwa Abubakar. Tukiona kwamba lamma shtadda almarad Nabii sallallahu alaihi wasallam, wakati alipozidi kuwa makali maradhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kharaja ila almasjid, kwamba Mtume alitoka kwenda wapi? Kwenda msikitini. Fajalasa ila yasari Abi Bakar, akakaa kushotoni kwa nani? Kwa Abi Bakar. Wa kana Nabii sallallahu alaihi wasallam yusalli jalisa, alikuwa Mtume akiswalisha hali ya kuwa yeye amefanyaje? Amekaa. Kwa nini? Liajizihi, kwa kule kushindwa kwake, anil qiyam, kutokana na nini? Kusimama. Wa Abubakari, na Abubakar qaima, alikuwa amesimama. Kwa Mtume amekaa kutokana na kushindana kusimama, na pia Abubakar alisimama, lakini kusimama kwa Abubakar alikuwa yablugha nnasa, alikuwa akiwafikishia watu takbirati Nabii sallallahu alaihi wasallam, zile takbira za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alikuwa akifanya Abubakar. Na katika hikma ya hii hadithi kwamba ikitokea dharura imamu sawa akashikwa kisha akakaa, Ni inajuzu pia kukaa kwa imamu kwa kule kushikwa na maradhi na dharura zingine. Muttafaqu alayhi, wallahu a'lam. Hadithi ya 11, an Abi Huraira radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Allah, qala, amesema, idha amma ahadukum nnasa, pindi atakapowaswalisha mmoja wenu watu, falyukhaffif, basi aipunguze swala, fa inna fihim saghira, basi kuna katika hao maamuma, katika hao watu wadogo, walkabira, na wazee, wadhaifa, pamoja na wanyonge, wana maradhi, wadhal hajati, na wenye haja kushikwa mkojo mavi. Fa idha salla wahdahu, basi mtu atakaposali peke yake, falyusalli kaifa sha, swali vile atakavyo, hata kusoma surati Bakara sawa. Muttafaqu alayhi. Kwa hiyo maamuma watambue hilo na maimamu wajue hilo. Wan Amri ibn Salima radhiyallahu anhu qala, amesema, qala abi, alisema baba yangu, jiitukum min indi nabii sallallahu alaihi wasallam, nimewajieni nimewaleteeni kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam haqqan, kile kilichokuwa cha kweli. Qala, akasema, fa idha hadarati salati, basi pindi itakapohudhuria swala, falyuadhin ahadukum, basi adhini mmoja wenu, waliyaummakum, na awaswalishe kwenu, aktharukum, mwingi wenu, Qur'anan, kuijua Qur'an. Qala, akasema huyu anaeleza, qala, akasema, fanadharu, basi tukatazamana au wakatazama, falam yakun, basi wala hapakuwa ahadun yoyote, aktharu minni qur'anan, mwingi zaidi yangu mimi kuijua Qur'an, kuhifadhi Qur'an. Fa qaddamuni, basi wakanitanguliza mimi, wa ana ibnu sitti au sab'i sinina, na mimi nilikuwa kijana wa miaka 6 au miaka 7, miaka 6 au miaka 7. Kwa hiyo fihi dalilu, na hapana ndani ya hadithi hii dalili katika kauli ya Imam Shafi, katika kauli ya Imam Shafi anasema min annahu la karihata fi imami almumayyiz, kwamba hakuna umakuruhu kama huyu mwana imamu atafikia zile nafasi za utambuzi, kwamba anatambua kile kilichokuwa sahihi ndani ya swala, kile kilichokuwa batilishi katika swala na kile kilichokuwa usawa katika swala, katika nini, miaka 6 miaka 7, sio makruh. Lakini wal mashhur an Abi Hanifa wa Malik wa Ahmad, kwamba Abi Hanifa na Ahmad wao wamesema kwamba jambo hilo kuswalisha katika kitu hicho fina nawafil duna faraidh, kwamba inafaa lakini katika zile sala za nini, za sunna, sio za faraidh. Katika faraidh kijana wa miaka hiyo 6 kwa 7 ni makuruhu, inafaa katika zile sala za sunna. Wallahu a'lam. Rawa Abu Daud, rawahu al-Bukhari wa Abu Daud wa Nasa'i. Wan Abi Mas'udi, kutoka kwa Abi Mas'udi au Ibn Mas'udi, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah, ya ummu qauma, ya ummu qauma, awaswalishe watu, aqra'uhum likitabillah, mwingi wao mno kusoma kitabu cha Allah. Fa in kanu fi qira'ati sawaa, na wakiwa katika kusoma Qur'ani wako sawa, fa a'lamuhum bisunnati, basi mjuzi wao wa kuitambua sunna, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa in kanu fi sunnati sawaa, na wakiwa watu hao katika sunna wana usawa, fa aqdamuhum, basi mtangulizeni kwa wao hijra, yule yuwai Kufika. Fa in kanu fil hijrati sawa, na wakiwa katika kufika wako sawa, fa aqdamuhum, mtangulizeni katika wao, silman, katika kusilimu, silma ay islaman, kuingia katika Uislamu. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine, sinnan, rika, umri, tutazama nani katika wao mkubwa. Wala yaumanna rajul, na wala asitawalie uongozi uimamu mtu, rajula, kwa mtu, fi sultanihi, katika nini, utawala wake. Yeye ndo sheikh, yeye ndo kiongozi hapo, wewe unakuja, japo hata kama umemzidi elimu, madamu ni kiongozi, hufai kumtawala katika uongozi wake. Wala yaqudu fi baitihi, na wala mtu asikae kwa nyumba yake, ala takrimatihi, katika ile sehemu ya utukufu wake, katika sehemu ile ya cheo chake, mtu usikae illa biidhni, isipokuwa kwa ruhusa yake. Rawahu Muslim. Hadithi ya 14, walibni Maja min hadithi Jabir, kutoka kwa hadithi ya Jabir radhiallahu anhu, raza Allah ziwe juu yake. Wala yaumanna mraatun, na wala asiswalishe kutawalia uimamu mwanamke, rajula, kwa mwanaume. Wala arabiyun, wala yule arabiyu, bedui wa shambani huko, muhajiran, akaja kumswalisha wa mjini town. Wala fajirun, wala mtu muovu, mu'minan, kumswalisha muumini. Isnaduhu wahin, isnadi yake ni dhaifun jidda. Hadithi ya 15, an Anas radhiallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume Allah qala, msema, rusu sufufakum, nyosheni swafa zenu, au gandamianeni swafa zenu, waqaribu bainahuma au waqaribu bainaha, na mkaribiani kati za hizo swafa zenu. Wahadhu bil a'naqi, na mzilinganishe sawa shingo zenu. Rawahu Abu Daudi wa Nasai wa sahahu Ibn Hibban. Hadithi ya 16, an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume Allah, khairu sufufi arrijali awwaluha, bora katika safa kwa wanaume ni ile ya mwanzo, wa sharruha, na shari mno katika safa, akhiruha, ile ya mwisho kwa wanaume. Wa khairu sufufi nisa, na bora ya safa kwa wanawake, akhiruha, ni ile safa ya mwisho, wa sharruha, na shari mno katika safa, awwaluha, ile ya mwanzo kwa wanawake, ni ile ya mwanzo kwa wanawake. Rawahu Muslim. Hadithi ya 17, an Ibn Abbas radhiallahu anhu qala, amesema sallaitu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, niliswali pamoja na mtume Allah dhata lailatin, usiku mmoja. Faqumtu an yasari, nilisimama kushotoni kwake. Fa akhadha Rasulullah birasi, akanishika mtume sallam kwa kichwa changu, juu ya kichwa changu, min warai, kwa nyuma yangu. Fajaalani, akaniweka mimi, an yamini, kuliani kwake. Muttafaqu alayhi. Kwa hapa tunaona mafundisho imamu na maamuma pindi wakiswali, basi maamuma akae kuliani mwa imamu ni bora, ni sunna. Wa an Anas radhiallahu anhu qala salla Rasulullah sallam, aliswalisha mtume sallam, faqumtu ana, nikasimama mimi, wa yatimun, pamoja na yatima, bi maana wa pili huyo, khalfahu, nyuma yake, wa Ummu Sulaimi, pamoja na Ummu Sulaim, khalafna, alikuwa nyuma yetu. Huyu Ummu Sulaimi ndiyo Ummu Anas ibn Malik, ndio mama yake Anas bin Malik. Muttafaqu alayhi. Wa lafdhu al-Bukhari, tamko la Imam Bukhari. 19, wa an Abi Bakari radhiyallahu anhu annahu, hakika yeye Intaha ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa rakia, na alikuwa Mtume amerukuu. Farakaa kabla an yusallia ila safa, farakaa basi akarukuu, kabla an yasila ila safa, kabla yeye kufika katika safa. Thumma masha ila safa, kisha akatembea kuiendea safa. Wa dhakara nabia sallallahu alaihi wasallam, na akaeleza hilo Mtume sallam. Faqala, akisema lahu, kumwambia yeye akasema kumwambia yeye Mtume sallam, zadakallahu hirsan, akuzidishie Mwenyezi Mungu kwa kweye pupa, wala taud, wala usirudie. Kwa hiyo hapo ni makatazo, japo alifanya pupa, lakini sala yake haikubatilika, na mtu atakayefanya hivi haifai. Rawahu Bukhari. Wazada Abu Dauda fi, na akazidisha ndani ya riwaya hiyo Abu Daud, farakaa duna safa, kwamba alirukuu nje ya safa. Thumma masha ila safa, kisha akatembea kuifata safa. Hadithi ya 20, an Wabisa ibnu Mi'badi radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raa rajulan, alimuona mtu yusalli khalfa safi, akiswali nyuma ya safa, wahdahu, peke yake akiswali. Faamarahu, basi akamwamrisha mtu huyo ayuida salata, airejee swala. Kwa hiyo kwa mafundisho ya hadithi hii kwamba haifai mtu kuswali nyuma ya safa aliyakuwa mbele yake kuna jamaa. Rawahu Abu Daud wa Ahmad wa Tirmidhi wa hasanahu wa sawa Ibn Hibban. Wala huwa an Talqi, na ana yeye kutoka Talqi, la salata lilfardi, hakuna swala mwenye kuswali peke yake, khalfa safi, khalfa safi au khalfa safi, nyuma ya nini? Ya safa, ambayo anaswali peke yake kisha kaika nyuma ya safa, sala yake haisi. Zada Tabarani, akazidisha Imam Tabarani fi hadithi Wabisa, katika hadithi ya Wabisa akasema, ala hivi dakhalta ma'ahum, uliingia pamoja nao au walioanza kuswali, awi taraita rajula, au ulimuunga mtu alikuwa amemuuliza hivi. Yule bwana akasema hapana, ndipo akamwambia arudie safa. Hadithi ya 22, wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, amesema qala nabii sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, idha sami'tum iqamata, pindi mtakaposikia iqama imesimamisha sala, famshu ila salati, tembeeni mwende kuiendea sala, wa alaikum sakina, na mjilazimishe na utulivu, walwaqari, na unyenyekevu, wala tusri'u, wala msifanye haraka. Fama adraktum, basi kile mtakachokidiriki kukikuta, fasallu, salini, wama fatakum, na kile kilichowapita, faatimu, basi mtimize mkamilishe. Muttafaqu alayhi wa lafdhu al-Bukhari. Wan Abi ibn Ka'bi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallam salata rajuli, sala ya mtu maa rajul, pamoja na mtu mwingine, bimaana watu wawili, azka min salatihi, ni bora zaidi kuliko mtu usali peke yake, wahdahu, peke yake. Wa salatuhu, na sala yake, maa rajulaini, pamoja na watu wawili, azka, ni bora zaidi, min salatihi, kuliko sala yake, maa rajul, pamoja na mtu mmoja, bimaana kwamba watatu kwa wawili au wawili kwa mmoja. Wama kana aktharu, na vile itakavyokuwa kwake zaidi, fahuwa ahabu ila Allah, na hivyo ni yenye kupendeza mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Abu Dawud wa Nasai wa Sahih Ibn Hibban, na amesahihisha hiyo Ibn Hibban. Wa an Ummi Warqa, na kutoka Ummi Warqa, huyu alikuwa ni binti wa Abdullah ibn Harith, alikuwa binti wa Harith al-Ansari. Kana Rasul sallam, kuna kisa chake takuja kueleza. Anna Nabii sallallahu sallam amaraha, alimuamrisha huyo, alimpa nafasi kwa huyo binti, an taumma ahla dariha, kuwaswalisha watu wa nyumbani kwake. Rawahu Abu Dawuda wa sahahu Ibn Khuzaima. Wa an Anas radhiyallahu anhu anna Nabii sallallahu sallam istakhlafa, alimtanguliza Ibna Ummi Maktum, Ibn Umm Maktum. Ya ummu nasa, awaswalisha watu, wa huwa a'ma, na aliyekuwa yeye ni kipofu. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa nahwu Ibn Hibban an Aisha. Kwa hiyo madamu kiongozi imamu akiwa na utambuzi wa swala, hata kama kipofu ataswalisha. Wa an Ibn Umara, na kutoka Ibn Umara radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Allah, sallu ala man qala la ilaha illa, salini juu ya yule ambaye aliyesema la ilaha illa Allah. Sallu, salini, khalfa man qala la ilaha, nyuma yule ambaye amesema la ilaha. Rawahu Daraqutni biisnadi dhaifun jidda. Sio kila mtu asema la ilaha illa Allah, wengine washirikina. Haya, hadithi ya mwisho katika mlango wetu, wa an Abdi wa an Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallam, amesema Mtume Allah, idha ata ahadukum salata, pindi atakapoiendea mmoja wenu swala, wal imamu ala hali, na imamu yupo katika hali fulani, ima kwenye rukuu, ima kwenye rakaa, ima sehemu fulani amemkuta, fal yasna, basi afanye kama yasna al-imamu, kama vile anavyofanya imamu. Rawahu at-Tirmidhi bisnadi dhaif. Tuishia hapo biaunillah, tutakuja kuanza babu salatu musafir wal maridh.